Maimartha wa Jesse ameweza kufanya exclusive interview ambayo amefunguka vitu vingi sana kumuhusu Kajala na vile ambavyo amempoteza Harmonize. Of course ikatupa lawama nyingi sana hata kwa wale wasanii ambao walikuwa Konde Gang kuondoka, akidai chanzo cha yote haya ni Kajala na anapaswa kujiangalia kwa jicho la tatu, la sivyo lawama nyingi zitamfata baada ya Harmonize kupotea. Kwenye interview ambayo amefanya, ameeleza kinagaubaga maisha ambayo anayaishi kwa hivi sasa mama mzazi wa kwake Harmonize, na akadai kwamba mwanzo Harmonize alikuwa akimjali sana mama yake na alikuwa akimfanyia kila kitu, yani alikuwa akimtimizia anapopata riziki, mtu wa kwanza anamfikiria mama yake, lakini toka amekuwa na Kajala, first priority imekuwa ni Kajala, na kila anachokifanya lazima Kajala apewe full access ya kuamua iweje na kwa sababu gani. Of course pia amedai kama Kajala asingerudi kwenye maisha ya Harmonize, Harmonize mpaka leo wasanii ambao wameondolewa kwenye Konde Gang wangekuwepo, yani kina Chill, Chidi, Kill Chidi, Angela, anasema wote hawa wangekuwepo Konde Gang. Alikuwa na kiwanda lakini kwa hivi sasa amebaki mwenyewe na Ibra ambaye pia anadaiwa kuishi maisha magumu sana. Of course pia ametoa tathmini kubwa sana akidai kwamba kwa kuangalia tu kwa jicho la kawaida, ukitizama wakati Kajala hajaja kwenye maisha ya Harmonize, Harmonize alikuwa ana vitu vingi sana na alikuwa yuko vizuri sana, lakini kwa hivi sasa amekuwa akiandamwa na madeni na kushindwa kulipa vitu vingi sana kwa sababu Kajala yupo kimaslahi zaidi na yupo kwa lengo la kumpoteza Harmonize kimaslahi. Na of course pia anadai Kajala ana mission yake kwa Harmonize, japokuwa anaakti kumpenda sana, lakini kiufupi ana malengo binafsi, na ndio maana maanguko na mabadiliko ya maisha ya Harmonize yamekuwa makubwa sana toka Kajala amerudi kwenye maisha yake. Sasa utaniambia mpenzi mtizamaji, unakubaliana na kauli za kwake Maimartha kwamba anampoteza Harmonize na kumfanya Harmonize ajisahau sana, kwa sababu pia hata wazazi wake amewasahau, mtoto wake mwenyewe pia amekuwa akitoa matumizi kwa kusuasua. Mwanzoni mlikuwa mnaona Harmonize muda mwingi alikuwa akiutumia na mtoto wake Zuu. Most of time anapokuwa na free time alikuwa akienda kwa Zuu na kutoka naye out hapa na pale, lakini saizi kila kitu kinamhusisha Kajala na so vitu vingi kwenye maisha ya Harmonize vimebadilika, huku pia vikimfanya aibue maswali na kusemwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course pia Harmonize amekuwa na kawaida ya kupromise vitu na kuvisahau. Mara nyingi sana amekuwa akifanya kuachia ngoma randomly, lakini pia ngoma ambazo wengi wamedai amepoteza ule mvuto na radha ambazo alikuwa akizitunga. Anasema kwa sasa Harmonize hafikiri kabla ya kutenda na kurupuka tu na kuamua kufanya vitu, na ndio maana hata zile ladha ambazo alikuwa akiwapa mashabiki zake mwanzo zimetoweka kabisa, kwa sababu anachoangalia ni kile ambacho kinamfurahisha Kajala, huku pia akizidi kujipoteza in the process. Of course pia inaonekana kama Harmonize ameweza kukosana na watu wengi sana ambao mwanzo alikuwa akifanya nao kazi vyema, na saizi ukiwa unaangalia na kufuatilia vizuri maisha ya Harmonize utagundua most ya watu ambao wapo naye ni Kajala tu na watu baadhi baadhi wa Kajala, huku cycle ambayo alikuwa nayo mwanzo yeye ikiwa imepoteza interest ya kuwa karibu na Harmonize kwa sababu anatoa airtime zaidi kwake Kajala. Of course pia wengine wanadai Kajala anampoteza zaidi Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye anapenda luxury life na muda wote anamcommand Harmonize kumpeleka sehemu za gharama na sio kusave up kwa ajili yao wawili, huku pia akiendelea kujipa raha na kwenda sehemu tofauti tofauti za kujidai. Tofauti na hivyo pia amekuwa akimshinikiza Harmonize kumfanyia mambo tofauti tofauti mwanaye Paula, na haya yamekuwa yakionekana wazi tu, na so pia Lawama nyingi amezitupa Maimartha akidai Kajala ni anguko kubwa sana kwa Harmonize, japokuwa Harmonize mwenyewe hajaliona hilo na bado ameendelea kumuentertain Kajala akiamini ndiye mwanamke wa maisha yake. Lakini pia ameeleza ugomvi uliotokea kati ya Kajala na Harmonize, akaeleza ni kweli kuna muda waligombana na yote ni kwa sababu ya yule Vincent Sofia ambaye kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa Maimartha anadai Harmonize alikwenda Zanzibar na huyo mrembo, na walipofika Zanzibar walijiachia hapa na pale, na Kajala akapata taarifa, hivyo akaleta noma na kulianzisha timbwili. Lakini pia Harmonize ikabidi ajishushe na kumuomba msamaha Kajala. Lakini pia Kajala kwa sababu malengo yake na nia zake ni tofauti na kile ambacho Harmonize anakifikiri, amechagua kumsamehe ili aendelee kuzichunua na kuzichukua ili mwisho wa siku atakapokuja kuachana rasmi na Harmonize mambo yake yasiwe vibaya. Of course pia hili limekuwa gumzo sana na watu wanaliongelea kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakimshauri Harmonize ajitambue sasa na finally achague kumove on kutoka kwa Kajala ili tu kuikomboa nafsi yake na kila kitu ambacho kinaendelea na kikizidi kumpoteza. Na licha ya vitu vyote hivi ambavyo watu wanavipigia kelele kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize ameonekana kuto kujali kabisa na ameendelea kufanya kitu roho inapenda, huku akiendelea kumfurahisha Kajala, na so vitu vimeendelea kuzidi kuwa vingi, japo kuwa bana muda ndio umekuwa hautoshi hivi. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, una maoni gani kwenye kile ambacho amekisema Maimartha wa Jesse kumhusu Kajala na Harmonize? Je, ni kweli Kajala ndiye anguko la Harmonize na kwamba Kajala ndiye anampoteza Harmonize na kumfanya Harmonize azidi kudrop kwa namna moja ama nyingine? Niambie hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia kabisa nitapitia hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Kingine, natumia fursa hii ambayo nimeipata kukusihi na kukukumbusha wewe ambaye umetenga muda wako kunifuatilia mimi. Yes, nafurahi sana kwa support ambayo umekuwa ukinipa. So tafadhali endelea kufanya hivyo, ni support kwa kuendelea kutizama video zangu, lakini pia kwa kuendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Haya, tukutane wakati ujao. Na kupenda na kuthamini, lakini pia na kuaga kwa kukwambia kwa heri.